Wilaya Siha ilianzishwa tarehe 1 mwezi wa 7 2007 kutoka kifungu namba 7 ya mwaka 1982 na kuwa miongoni mwa wilaya sita mkoa wa Kilimanjaro. Wilaya nyingine ni Rombo, Same, Mwanga, Hai na Moshi. Pia wilaya hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 1158. Wilaya hii upande wa magharibi inapakana na mkoa wa Arusha, kaskazini imepakana na Loitoki na wilaya ya Longido, mashariki imepakana na hifadhi ya mlima Kilimanjaro na kusini imepakana na wilaya ya Hai. Wilaya hii ya Siha ina makabila tofauti, lakini asilimia kubwa ni Wachaga na pia ni Wachaga wa Kisiha, japo Wamachame wapo, wa Kibosho na kila aina katika wilaya hii. Na wilaya hii ina kata 17 na vijiji 60 na vitongoji 169. Na pia wananchi na wakazi wanaoishi katika wilaya Siha wanafanya shughuli za kilimo na ufugaji kuinua kiwango cha uchumi kuanzia ngazi ya kaya, kijiji, kata hadi wilaya. Na pia wananchi na wakazi wanaoishi katika wilaya Siha wanafanya shughuli za kilimo na ufugaji kuinua kiwango cha uchumi kuanzia ngazi ya kaya, kijiji, kata hadi wilaya. Mazao makuu ya chakula yanayolimwa katika wilaya Siha ni pamoja na maharage, mahindi, viazi mviringo, mbaazi, ndizi na mazao ya mboga mboga. Aidha, mazao ya biashara yanayolimwa katika wilaya Siha ni pamoja na kahawa, ngano, parachichi, karanga na miti ya mbao katika shamba la miti West Kilimanjaro. Wilaya Siha ni miongoni mwa wilaya katika mkoa wa Kilimanjaro zenye mashamba makubwa na yenye rutuba yaliyopo katika maeneo mazuri na kupata mvua za kutosha mara mbili kwa mwaka kutoka kilele cha mlima Kilimanjaro na mlima Meru. Mashamba haya yamekuwa chanzo kikubwa kuendeleza kilimo cha mazao ya biashara, huku watalii wengi wanaopanda mlima Kilimanjaro kupita lango la Londorosi hadi Shira Plateau kupitia katika vijiji na vitongoji mbalimbali vya wilaya Siha kujionea tamaduni mbalimbali za wananchi na wakazi wa wilaya ya Siha. Wilaya Siha katika mkoa wa Kilimanjaro ina bustani ya wanyamapori na kuwa kivutio kikubwa kwa wageni wa ndani na nje ya Tanzania. Miongoni mwa wanyamapori waliopo katika bustani ya wanyama inajulikana kama Sevo Wildlife ni pamoja na simba, twiga, swala na wengine wengi. Pia wilaya ya Siha wapo wanyama wengi wanaonekana kando kando barabara inayoelekea West Kilimanjaro kupitia lango la Londorosi. Na wilaya Siha ina jumla ya hospitali tatu, moja hospitali ya taifa ya kifua kikuu yaani magonjwa ambukizi, hospitali ya Chalote na hospitali ya wilaya ya Siha. Vituo vya afya vitano, kimoja cha serikali na vituo vinne vya mashirika ya dini. Zahanati zipo 14, 9 za serikali na 6 za mashirika ya dini na watu binafsi. Hali ya upatikanaji wa huduma za afya ni bora na hivyo kufanya wakazi wa wilaya ya Siha wanapata huduma za afya kwa wakati na kwa umbali mfupi maeneo wanayoishi. Lakini pia hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya Siha ni nzuri na wakazi wa wilaya hii wanapata maji takribani siku 7, yaani kila siku wanapata maji safi kwa matumizi yao ya kila siku. Wilaya ya Siha ina jumla ya shule 21 za sekondari, 15 za serikali na 6 za mashirika ya dini. Karibu kata zote za wilaya ya Siha zina shule za sekondari ambapo wanafunzi hutembea umbali chini ya kilomita 4 kufika shule husika. Hali ya miundombinu ya shule za sekondari ni ya kuridhisha kabisa. Kwa upande wa elimu msingi, wilaya ya Siha ina jumla ya shule za msingi 74, za serikali ni 61 na za mashirika ya dini na binafsi ni 13. Kila mwanafunzi wa shule za msingi na sekondari amepatiwa dawati la kukaa akiwa darasani. Karibu wilaya ya Siha ujionee maisha halisi ya wakazi wa wilaya hii kwa kufanya biashara na kilimo, na huku wanakula sana ndizi. Hivyo mnakaribishwa sana mje mle ndizi, nyama na Wachaga, na ndio maana ikaitwa Siha. Maana ya Siha ni afya. Njoo upate afya. Bila kusahau utajionea maajabu ya wanyamapori wanaonekana kwa urahisi na kwa karibu. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa na Salma Kulaya. Asante.